Serikali ya Rais Samia imeazimia kusambaza umeme katika vijiji vyote na baada ya vijiji vyote itafika vitongojini. Kwa hiyo hatua, safari ndefu inaanza na hatua za mwanzo. Hatua za mwanzo zimeanza na zitaendelea. Kama alivyosema mkurugenzi mkuu, kwanza zitafikiwa kama kilomita 3, lakini muwe na subira na kwingine zitafika. Ni muhimu sana sana kwetu kupokea juhudi kubwa zinazofanywa na serikali, lakini pia mmesikia jitihada kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa mbunge, kwa sababu kila kitu lazima na mwenyewe ufuatie. Serikali kweli ina mipango, lakini mwenyewe mwenye ngoma yake akicheza, si mmeona mambo yamekuwa. Kwa hiyo jitihada hizi zisipotee bure, muzipokee, mfanye, muweke waya katika nyumba zenu ili umeme ukifika muunganishe, kwa sababu makandarasi wakiondoka kuunganisha kwake kutakuwa kugumu sana.
Hii ni ziara ya bodi ya wakurugenzi ya Wakala wa Nishati Vijijini ambao wametembelea mradi huu. Huu mradi ulianza 2022 kwa kupeleka umeme vyote kwa Pwani. Kama mnafahamu, hapo tuko kwenye eneo la Delta wa Mto Rufiji ambao kuna vijiji kadhaa viko ndani ya Delta. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tunaviona kama visiwa. Kwa hiyo kwenye mpango wetu wa awali vilikuwa vimewekwa, lakini baadaye baada ya kushauriana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Mpembenue, tulifanya ziara tukakagua, tukaona tunaweza kufikisha umeme wa grid. Kwa kuna vijiji vya Ngwera Magharibi, Ngwera Mashariki, Mabaroni, na leo tumetoka Kichure, Kiasi, vijiji kadhaa viko karibu 6 ambavyo mwanzo vilikuwepo na tuliviongezea kwenye mkataba kwa mkandarasi alikuwa anafanya mradi wa kupeleka umeme vijijini kwa mkoa wa Pwani. Sasa mradi uliathirika kidogo kwa sababu ya mafuriko kama mnavyoona, barabara zimeharibika, lakini pia kuna vijiji kadhaa havifikiki kwa sababu ni eneo la delta, unaenda kwa boti. Sasa kupeleka vifaa inakuwa changamoto kidogo. Mkandarasi alikuwa akitumia boti kupeleka waya na nguzo za miti. Kwa sababu hili ni eneo la bondeni, ni eneo la mto Rufiji, tuliamua wakati tunaubuni mradi tusitumie nguzo za miti kwenye ujenzi wa njia kubwa, tutumie nguzo za zege. Sasa nguzo za zege kuzipitisha kwenye maji inakuwa sio rahisi. Nguzo za miti unaweka kwenye maji unazivuta na boti, lakini nguzo za kwa tukuja kuangalia maendeleo ya mradi kwa ujumla, na tumeona mkandarasi kafanya kazi nzuri, wananchi wamefurahi, mheshimiwa mbunge amefurahi, na wote tumempongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana anaifanya. Na sisi kama Wakala wa Nishati Vijijini tunafarijika tukiona wananchi wanaridhika na kazi ambayo serikali inaifanya kupitia Wakala wa Nishati Vijijini. Kwa hiyo kama nilivyosema, ni ziara ya bodi ya wakurugenzi tumeona, kwa sababu wenyewe ndio wanatoa hela, wanatupa wakala kutekeleza miradi. Kwa hiyo huwa tuna utaratibu kupitisha kwenye maeneo mbalimbali ambayo tunatekeleza miradi kuja kuona miradi. Mkandarasi kwa mfano hapa Mbuchi ameshawasha, Ngwera Magharibi ameshawasha, Ngwera Mashariki ameshawasha. Upande wa kule Kichuri na Kiasi na Makoroni wamekwama kwa sababu kama nilivyosema barabara ziliathirika sana mafuriko, ambao mwaka jana kama watu wanakumbuka wilaya ya Rufiji na wilaya kadhaa ya nchi zetu zilifurika kabisa. Na hili eneo ni la downstream, na eneo la chini la mto Rufiji. Kwa hiyo huku kote kulikuwa kuna maji. Kwa hiyo mkandarasi ameshajenga njia za umeme mdogo kwa vijiji vyote hivyo nilivyosema, na sasa hivi anakamilisha kipande cha kilomita 3 ili tuweze kuwasha vijiji vyote vilivyobaki. Wilaya ya Kibiti pamoja na mkoa wa Pwani tumeshamaliza vijiji vyote, na kimsingi hata kwa Tanzania katika vijiji 12,318 tumebakiza vijiji 42 tu. Kwa hiyo zaidi ya vijiji 12,000 tumeshavipelekea umeme, serikali imepeleka umeme. Kwa hiyo kwa mkoa wa Pwani sasa hivi hatuna kijiji ambacho hakina umeme, sio wilaya Kibiti, Rufiji, Mkuranga, zote umeme umeshaenda, serikali imeshakamilisha. Sasa hivi tunachofanya tunaanza kwenda kwenye vitongoji. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeanza na mradi wa vitongoji 15 kwa kila jimbo. Kwa hiyo mkoa wa Pwani tutapeleka karibu vijiji 165, na mwaka huu tena tunabuni mradi mwingine mkubwa ambao utapeleka umeme kwenye vijiji karibu 8,000 kwa nchi nzima. Huu mradi kama nilivyosema, huu mradi ulikuwa ni mradi mkubwa wa kupeleka umeme kwenye vijiji vyote vya mkoa wa Pwani, na mradi uligharimu karibu shilingi bilioni 40. Lakini kwa hiki kipande ambacho tumekuja leo, ambacho nisema mwanzo hakikuwepo kwenye mradi, haya maeneo ya Delta, hivi vijiji 8 ambavyo viko kwenye eneo la Delta ambao mwanzo havikuwepo, hii serikali iliongeza bilioni 3.8 kupeleka umeme katika hivi vijiji.
Wa miradi ya umeme vijijini ni wakandarasi, na sasa hivi huu mradi tumeanza tangu mwezi wa 8 na tunatarajia kukamilisha mwezi wa 2 mwakani, na hatua ambayo tumefikia mpaka sasa hivi tumeshatandaza nguzo ndogo katika kijiji cha Kiechuru na nguzo kubwa pia tumezitandaza, tunaendelea katika vijiji vitano, kimoja Kiechuru, kingine Tosalie, Msala, Kiasi na Maparoni. Na watendaji au wafanyakazi sasa hivi wameshatandaza hizo nguzo, wako site ya Maparoni. Wakitoka Maparoni wataelekea Kiechuru, wataelekea Msala na Kiasi. Lakini pia kuna changamoto ambazo zimejitokeza hapa karibia na kuna kijiji fulani kinaitwa Usimbe. Pale kuna daraja, lile daraja limekuwa kikwazo kwetu sisi kufanikisha kupitisha nguzo. Kwa hiyo tunashukuru TARURA wamekuja kukagua pale, wametuhakikishia kuwa watatujengea daraja. Wakisha tumeweza kutengeneza daraja, tutakuwa na uwezo wa kupitisha magari yetu ili kupeleka nguzo katika hivyo vijiji vilivyobakia.
Tunasema kwamba sisi tunashukuru kufikiwa na huu umeme, na ni jambo ambalo hatukutarajia kusema kweli. Hata kama ingekuja wazee wetu wa zamani wakaona hali ya sasa hivi wangeshangaa sana. Kwa hiyo sisi tumerithi ukarimu kutoka kwa wazee wetu, tumerithi kuishi na watu vizuri kutoka kwa wazee wetu, na tumerithi upendo na amani katika mji huu.
Sina mengi aliyosema kaka yangu hapo, na mimi tupo pamoja katika majambo yetu ambayo mmetufikishia katika vijiji vyetu. Hatukutegemea, alituambia tu mbunge umeme utafika, na umeme tumeuona.